Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na.
Bwana asifiwe kanisa. Nawakaribisha nyote katika ibada hii ya kati ya wiki kwa njia hii ya mtandao. Karibuni nyote na Bwana awabariki. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele yako wakati huu Bwana, tukitaka kukushukuru, kulinua na kulisifu jina lako takatifu. Ni asante Bwana kwa sababu umetuhifadhi hadi wakati huu. Ni asante Bwana kwa neema yako na upendo wako juu yetu. Bwana, hatujaona ukituachilia hata tukitembea juu ya mawimbi yale yote tunatembea. Bwana, tunasema ni asanti kwa neema na upendo wako, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Somo litakalo tuongoza siku ya leo linatoka katika Isaya mlango wa 6 kuanzia mstari wa 1 hadi 8. Nitasoma. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na ndipo za mavazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mwili alifunika uso wake, na kwa mwili alifunika miguu yake, na kwa mwili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi yake ikatikisa kwa sababu ya sauti yake aliyelia nayo, nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hii limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Hilo ndilo neno la Bwana. Na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mnenaji wa neno ambaye ni vika wetu kwa atuongoze katika yale Bwana amemtayarishia. Asante sana. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni jioni njema, Mungu ametubariki tuwe katika uwepo wake ili kusikia neno la kati ya wiki. Bwana ameniokoa na msifu kwa sababu ya jioni njema, ameniokoa. Ni Mungu mwema na ni furaha yetu kuwa nanyi wakati huu ili tulitafakari neno la Mungu pamoja. Jumapili iliyopita ilikuwa ni Jumapili ya Pentekosto na tulisoma mambo mengi ya Roho Mtakatifu na kuja kwake. Na siku ya leo kupitia kwa neno lile tumesomewa asubuhi ya leo, tungetaka kufikiria mambo ya mmoja ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu, ambaye alifanya mambo ambaye hangeweza kufanya katika mwili, lakini kwa sababu alijawa na Roho Mtakatifu aliweza kufanya mengi. Nataka tufikirie mambo yale Mungu anatuwezesha kufanya Tukiwa katika hali ya ugumu. Najua ya kwamba Mungu wetu atatubariki. Tumesomewa katika Isaiah 6 kuanzia 1 mpaka 8. Na Biblia inasema ya kwamba mnamo mwaka aliofariki mfalme Uzia. Na Uzia, ukisoma mambo yake katika Biblia, alikuwa ni kiongozi ambaye alifaulu zaidi. Alikuwa ni kiongozi ambaye alipendeza wengi. Alikuwa kiongozi wa 10 katika ufalme wa Yuda. Na alikuwa mtu ambaye alikuwa mcha Mungu. Alikuwa mtu ambaye alimpenda Mungu. Alikaa katika miguu ya Zekaria ambaye alikuwa akimuongoza na alikuwa baba wake wa kiroho, na akafuata mambo yale alifunzwa na mambo ya kiungu, na akawa kiongozi ambaye alifaulu. Na wakati huo ufalme ule wa kusini ukapata kuwa na mamlaka, ukawa na utajiri mwingi na ukawa na ushindi mwingi. Lakini Uzia dakika ya mwisho alienenda katika madhabahu na akatoa dhabihu ambayo ilikuwa imetengewa kuhani wa hekalu. Na kwa sababu ya hayo akapata ukoma na akapata kukufa. Lakini ukiangalia vyema ni ya kwamba safari yake ya uongozi ilikuwa ni safari ya ushindi. Na wakati huu Isaiah anakumbuka kifo yake Uzia. Nataka tufikirie vile Roho Mtakatifu anatusaidia na ni msaidizi wetu na anatupa nguvu ya kufanya vile hatungeweza bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, wakati tulipewa Roho Mtakatifu katika Yohana 14, Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba wakati nitatoweka katika dunia hii sitawaasha kama mayatima, bali nitawaashia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na Mungu kwa sababu ya uaminifu wake, kutoka kitabu ya Mwanzo, Mungu wakati alimpoweka Adam katika shamba la Eden, alimweka katika uwepo wake, na alitarajia Adam apate kuenea katika uwepo wa Mungu. Lakini kwa sababu ya dhambi, chapter 3 ni ya kwamba uwepo wa Mungu ukatoweka, na Adam na mke wake wakamtoroka Mungu na wakaanza safari kwa nguvu zao na hawakuweza kuenda mbali. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa sababu ya uaminifu wake akatoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo anje ili afe msalabani, abebe mzigo wetu, abebe dhambi zetu, ili Mungu alete urudisho wa nguvu ya Roho Mtakatifu, ule uhusiano, ile nguvu ya kutenda mambo juu ya nguvu yetu ya kibinadamu. Na ndio Yesu wakati alimaliza kazi yake akasema ya kwamba siwaachi kama yatima, bali nitawapa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakati tuliokoka mimi na wewe, na hata wale hawajaokoka wakati wataokoka, huwezi ukaokoka bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatufunulia dhambi zetu, na tukiona dhambi zetu tunaenenda kwa imani, tunamwambia Mungu, hatuwezi safari hii bila wewe, na ndio tunaokoka na tunakiri na kinywa yetu ya kwamba Yesu ni Bwana. Hayo huwezi ukafanya bila Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu hutumiza katika hali yetu ya dhambi na kumjua Mungu na kumtambua Mungu katika maisha yetu na kumkiri Mungu. Lakini kuna kiwango ingine Roho Mtakatifu ya kwamba tukikwisha kuokoka tunastahili ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio aliambia wanafunzi wake Yesu ya kwamba wakati alipatana Galili, msitoke hapa, mgojee hapa mpaka msaidizi aje. Na wanafunzi wa Yesu wakakaa katika ile chumba ya juu, wakangojea mpaka wakati Roho Mtakatifu alikuja, wakabatizwa na Roho Mtakatifu. Na kutoka wakati huo wakafanya mambo kwa nguvu yake Mungu. Asubuhi ya leo Isaya anasema ya kwamba wakati Uzia aliaga aliona Mungu. Wakati mwingi hilo neno laweza kutatanisha, ni kwa sababu yawezekanaje uone Mungu wakati rafiki yako ama kiongozi wako amepumzika?
Lakini Isaiah alikuwa katika roho, alikuwa ameweka tumaini lake kwa huyu kiongozi ambaye alifaulu. Huyu kiongozi ambaye alikuwa ni mwalimu wake kwa mambo ya kiroho. Na Isaiah alikuwa ameweka tumaini lake pale. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati alipumzika Isaya katika uwepo wa Roho Mtakatifu, akamuona Mungu, akatoa tumaini lake kwa kiongozi wake, akaweka tumaini lake kwa Mungu muumbaji wake. Na nataka tuone mambo matatu ambayo Isaiah alipitia. Biblia inasema ya kwamba Isaiah aliona. Jambo la pili, Isaiah alihisi. Jambo la tatu, Isaiah alitazama. Haya mambo matatu haiwezekani bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakati wa Kristo na wale hatujamjua Mungu, twapita mambo mengi. Mambo yangine ni changamoto ambayo inahitajika sio nguvu tu ya kimwili, yahitajika nguvu ya kiungu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo wengi hatutabui, hata wale tunamjua Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu wengi hawajui kuna kiwango ingine ya kwamba twahitajika kutiwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kubatizwa na Roho Mtakatifu ili tupate nguvu ya kushinda yule mwovu shetani, ya kushinda dhambi, ya kupenda adui zetu, ya kuweza kutatua shida zetu na mambo yale yametukamba. Na Yesu asubuhi ya leo anataka tufikiria msafari hii fupi ya Isaiah. Biblia inasema ya kwamba wakati aliona Mungu, mstari wa B wa mstari wa kwanza, pindo la vazi lake lilienea hekaluni mote, na juu yake walikuwa wamekaa malaika, na kila mmoja alikuwa na mabawa sita, mawili ya kufunika uso, mawili ya kufunika mwili, na mawili ya kuruka. Waliitana kila mmoja na mwenzake hivi: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mwenyezi Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Sauti yao ilitisha misingi ya milango ya hekalu, nalo likajaa moshi. Now, Isaiah akisema ya kwamba wakati Uzia alikufa alimuona Mungu, huo mstari wa kwanza mpaka wa tatu watuonyesha kamili ya kwamba Isaiah alimuona Mungu, aliona malaika, aliona uwepo wa Mungu. Ni kwa sababu ile moshi ilikuwa inaakilisha uwepo wa Mungu. Akamuona Mungu katika kiti yake ya enzi. Kumbe kiongozi wa dunia alikuwa amekufa, lakini Mungu ambaye ni muweza yote alikuwa amekaa katika kiti yake ya enzi. Isaiah alipata wakati wa kumtazama Mungu na kujua ya kwamba nguvu yake haipo katika maisha ya Uzia. Maisha yake iko katika kiti ya enzi, iko katika Mungu ambaye amekaa katika makao yake. Uwepo wake ukamjia, akamwamini Mungu, akaona mbingu ikimtukuza Mungu. Wakati tuko katika himizo ya Roho Mtakatifu na tunamtazama Mungu, tunamsifu jinsi inavyotakikana, tunamwabudu jinsi inavyotakikana, inatufunua kama binadamu na inatuweka katika kiwango ingine ya kujitazama, inatuweka kiwango ingine ya kushinda yale tunapitia. Ni kwa sababu tutakuwa tumetoka katika hii dunia, katika ulimwengu wa kiroho, na tumeingia katika uwepo wake Mungu. Mungu akipokea kuabudu kwetu, akipokea kusifu kwetu, anakuja anatatua shida yetu. Ndugu na dada yangu ambao mnanisikiza na kunitazama, naomba ya kwamba yale tunapita wakati huu tuenende tutazame Mungu katika kiti yake ya enzi, ili atubebee shida zetu, atubebee mawazo yetu. Ni kwa sababu twapita mawazo mengi, twafikiria itakuwaje, biashara zetu zitakuwaje, familia zetu zitasimama aje, mambo mengi yameenda kombo. Lakini Mungu anasema ya kwamba nitazame, niko katika kiti yangu, sijabadilika, mimi ni yule jana, leo na hata milele, na nguvu yangu ipo.
Na kuhitaji unitabue, na kuhitaji unitazame. Ni Roho tu Mtakatifu anatufunulia mambo ya mbingu, kwa sababu kazi moja ya Roho Mtakatifu ni kutufunulia neno la Mungu, ni kutufunulia mipango ya Mungu katika maisha yetu. Na mipango ya Mungu ni kushinda dunia. Mipango ya Mungu ni kufika katika uwepo wa Mungu na kutambua ya kwamba hakuna lile Mungu hawezi, anaweza yote, ni kwa sababu yeye ni Mungu muumba wetu. Kwa hivyo Isaiah aliona. Na siku ya leo neno la Mungu linatuhitaji tuone Mungu katika kiti yake. Inatuhitaji tuone Mungu katika mipango yake juu ya maisha yetu. Inatuhitaji tujue ya kwamba Mungu ni mweza yote. Hakuna lile linamshinda ama kumpita, ni kwa sababu yeye ni muumbaji wetu. Jambo la pili katika mstari wa 4, mstari wa 5 pale, Isaiah alihisi. Baada ya kuona alihisi. Mstari wa 5 unasema hivi: basi mimi nikasema, ole wangu mimi nimeangamia, maana midomo yangu ni najisi, na watu tunaoishi nao ni najisi kama mimi. Hata hivyo kwa macho yangu mwenyewe nimemuona Mfalme Mwenyezi Mungu wa majeshi. Wakati Isaiah alimuona Mungu, baadaye mstari wa 5 alihisi dhambi zake. Alijiona yeye hafai. Alijiona yeye ni binadamu ambaye hana nguvu, ambaye anahitaji uguso wa Bwana, ambaye anahitaji wokovu wa Mungu, ambaye anahitaji baraka za Mungu. Akasema mimi ni mwenye dhambi, hata wale tunakaa na wao ni wenye dhambi. Akaenda kwa Mungu, akahisi dhambi zake, akahisi upungufu wake. Na jioni ya leo Mungu anatuhimiza ya kwamba mimi nipo. Yawezekana una upungufu, yawezekana hujiwezi, yawezekana huna maamkuri, yawezekana senti imepungua, inawezekana huna furaha katika jamii yako, yawezekana mume wako amebadilika, mume wako amebadilika, mke wako amebadilika, watoto wako wamebadilika, hata pengine serikali imebadilika, hata mwajiri wako amebadilika. Lakini Mungu anasema ya kwamba nahitaji unihisi mimi. Ni kwa sababu wakati unaenenda katika uwepo wa Mungu, wakati unamtukuza Mungu, unamwabudu Mungu, inakusaidia kujihisi mahali una upungufu. Kama hujamjua Mungu kama mwokozi wako, inakusaidia kuhisi dhambi zako. Na hata kama umeokoka na umetoka katika njia zake Mungu, inakusaidia kuhisi ya kwamba nimetoka katika njia zake Mungu, inahitaji kumrudia Mungu. Pengine umekosea jamii yako, inakusaidia kuhisi ya kwamba nimemkosea mume wangu, nimemkosea mke wangu, ninahitaji kutubu, nahitaji kwenda katika uwepo wa Mungu, anitakase na damu yake takatifu, anirudishie nguvu yake ya Roho Mtakatifu, ili niweze kuvumilia, ili niweze kumpenda mke wangu, ili niweze kumpenda mume wangu, niweze kuwapenda watoto wangu, ili niweze kutumika katika nyumba yake hata wakati kama huu. Mstari wa 8 alifanya jambo la tatu. Alisema, baada ya kumuona Mungu na kumhisi Mungu, inahitaji mdomo wetu useme jambo. Mstari wa 8 Isaiah alisema hivi: kisha nikamsikia Mwenyezi Mungu akisema, ni mtume nani? Na nani atakayekuwa mjumbe wetu? Nami nikajibu, niko hapa, nitume mimi. Isaiah alikuwa amefika kiwango ya kwamba sasa wako katika ushirika na Muumba wake. Alikuwa tayari sasa ametoka katika ile kiwango ya upungufu. Alikuwa ametoka katika ile kiwango ya kumtegemea binadamu. Alikuwa ametoka katika ile kiwango ya kujihurumia, ile kiwango ya kujidanganya ya kwamba unaweza kufanya jambo, hatuwezi bila Mungu. Akafika jambo la kusema ama kiwango ya kusema nipo hapa. Akasema na mdomo wake, nipo hapa Mungu nitume. Nipo hapa Mungu, niambie vile nitafanya katika dunia hii na katika maisha haya.
Niko hapa Mungu, niambie, nipe nguvu ya kutubu, nipe nguvu ya kuomba msamaha kwako na kwa wale wamenizunguka. Ni kwa sababu Mungu angetaka tufike ile kiwango, lakini vile tulivyo na jinsi tulivyo, anasema tunahitaji kusema na mdomo wetu, hatuwezi bila wewe Mungu, twahitaji wokovu wako. Hatuwezi Mungu, tumeokoka, lakini tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mungu, tumeokoka, tunakuhudumia, lakini hatujafika ile kiwango, ni kwa sababu tunafanya na nguvu yetu. Mungu nakuhitaji, nahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, ni kwa sababu kiwango ile nasimamia kazi ya Mungu, ninasimamia na mwili. Ningehitaji nguvu ya Roho Mtakatifu nienende kiwango ingine. Mungu anatuhitaji tuseme jambo, lakini anatuhitaji tuseme jambo tukiwa katika Roho, tukiwa katika uwepo wake. Na Mungu anasema ya kwamba atatubariki. Nikimalizia ni ya kwamba Isaiah aliamini pamoja na Mungu. Alisafiri sasa katika safari moja na Mungu wake. Alikuwa akifuata neno, alielewa neno la Mungu, ni kwa sababu tumaini lake lilikuwa katika Mungu. Mungu jioni ya leo anatuhitaji tuwe na roho ya kumtazamia Mungu, tuwe na roho ambayo ni safi, tuwe na roho ambayo imenyenyekea kwake Mungu. Hata kama tumezungukwa na mambo mengi na mawimbi, tunyenyekee kwake Mungu, ni kwa sababu yeye atatubariki. Isaiah aliona, Isaiah akahisi, Isaiah akasema. Na kwa kupitia hiyo safari akamuona Mungu na maisha yake ikabadilika, na akawa mtumishi wa Mungu ambaye alifaulu, ambaye alisema lile Mungu alitaka aseme. Mungu wetu atubariki tukitafakari hili neno. Kama uko pale umeokoka, hujawahi kubatizwa na Roho Mtakatifu, amini ni tukiomba ya kwamba unahitaji Roho Mtakatifu ili akusaidie kuelewa mbingu, akusaidie kuelewa neno la Mungu na akusaidie kutembea katika ulimwengu ambayo Mungu amekutengenezea. Uko pale hujampokea Yesu, ni kupitia huyu Roho Mtakatifu ya kwamba unaweza kukiri Yesu na kuokoka. Na tuombe Mungu wetu awabariki na watendee mema. Tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ya wema wako. Twakuinua kwa sababu ya jioni njema katika hii ibada ya kati ya wiki, kutukumbusha kwamba tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, tumekosa kuendelea ni kwa sababu tunaenenda na nguvu zetu. Tumeshindwa kusimamisha jamii zetu ilivyo kwa sababu tunategemea nguvu yetu. Tumeshindwa kupenda Baba wa mbinguni wake zetu, waume zetu, watoto wetu, ni kwa sababu twatembea na nguvu zetu. Lakini sasa Baba wa mbinguni, twafungua mioyo yetu kama vile Isaiah alifungua ambapo Uzia alikufa, akakuona, akakukubali. Baba wa mbinguni, na nguvu yako ikawa juu yake. Baba, naombea kila dada na ndugu zangu ambao wamekupokea na kuokoka, ya kwamba Baba mbinguni, wale hawajawahi kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu, Baba, nawaombea ya kwamba Roho Mtakatifu awe juu yao, aingie ndani ya mioyo yao, awe kiongozi wao, awaride na waongoze katika kujua na kutafakari na kuelewa neno lako, na wasaidie kutembea na kufanya makuu katika ulimwengu huu wa kiroho na katika ulimwengu huu umetupatia Baba wa mbinguni. Tusaidie kushinda yale yote tunapita katika jina lako takatifu. Na wale hawajakujua Baba wa mbinguni kupitia Roho wako Mtakatifu, Baba wasaidie kuhimizwa ya kwamba hawawezi safari hii bila wewe, hawawezi bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba wasaidie kuamini, kukiri Baba wa neema katika mioyo yao na kuamini katika mioyo yao na kukiri na midomo yao ya kwamba wewe ni Bwana na wanakuhitaji, ndio waokoke. Kama uko pale na umkubali Yesu Kristo, naomba ya kwamba umtembelee mchungaji wako, muombe pamoja naye katika jina lake Yesu Mtakatifu. Nawaombea baraka, nawaombea amani, nawaombea ushindi kama ule Isaiah alikuwa nao, katika jina lake Baba, jina lake Mwana na jina lake Roho Mtakatifu. Mungu awabariki, muwe na wiki ya ushindi. Amen.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 nimfahamu, nimfahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 nimfahamu, nimfahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimuone Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi, zaidi,